Usimuone hivi hivi. Hapana. Usimuone ati unamuona ni mwanamke. Pale kwa hooliganism, pale kwa chaotic
Na keep up with the guys.
Yes.
chaos anajua. Na pale kuorganize sasa, alafu asukumwe tu, one factor remaining, baba aseme ndiye huyu. Na pale tulisema pale mwanzo tukisema wafuasi wa baba wanangojaga baba aseme. Baba akisema ni kweli nimesupport you. She has my blessings. Ah, it is okay. Atakuwa amekubalika. Atakuwa amekubalika. Lakini having said so, si kusema ati watashinda uchaguzi. Ni kusema hapo ameshinda kuwa running mate wa Ruto coming 2027. Na kwa katika hiyo Nyanza region atapata votes, sababu pia wataona huyu ni mtu wetu. Watapata vote majority. Majority ni wao watachukua zile vote waweke kwa kikapu ya Ruto. Sababu wataona huyu ni mtu wetu, ateni tupee huyu. Na tena watakuja kuconvince watu hakuna mwanamke mwingine amewahi kuwa kwa hii deputy president. Wacheni tupigie huyu, pengine Ruto akitoka hata tunaweza kuwa na rais mwanamke. Yes.
But na mlima ina front nani?
Mlima, as we stand now, vile tunasema the other regions have been accusing us kwa kujipenda. Tumekuwa na marais watatu, Jomo Kenyatta, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na Uhuru.
Kuwa na Uhuru.
So now we are saying, huwa watu wanasema that tunaletanga watu ambao si wazuri sana. We are telling the other region, tupatieni kiongozi ambaye mnaona anaweza kuwa wa manufaa kwa hii Jamhuri ya Kenya, na sisi tutamsupport.
Hey, imekuwa uko sure hakuna point kutakuja mkuwe na mtu?
Hapana, hata akiwa atakuwa kama Mwaure, he will hatakuwa na influence,
Why is that though?
sababu sisi we vote as a block, na tukisema tunapitia hapa, tutapitia hapo. That's why you see us ignoring Mwaure Waihiga, and he was a pastor, and we choose Ruto over him. Do you remember?
Yes.
Yes. Sababu sisi hatukuwa na Mwaure. Hapana, tulisema wacha tuchague huyu, ndiye ameconvince our minds, ndiye amekuja ametuambia atafanya, atafanya, wacha tuchague huyu, na tukamchagua. Now in 2027 tunataka kuambia Wakenya wenzetu, yule mnaona ni ndiye anaweza change hii nchi, mpatieni huyo. Si kwamba hatuna, hapana, tuko na watu wengi wanaweza simama, tuko na wao, lakini hatutaki kwa sasa. Pia wengine na wao wapate nafasi, wengi wako.
Sasa unaona hapo sana hapo.
Hapo ndio unataka naweza walist, lakini hakuna haja.
Hiyo point ya hapo sasa. Sababu sasa unajua ukisema ya kwamba that you're not gonna support your own, unataka kusupport mwingine hapa nje.
Yes.
Felix, how do you feel about that? Do you have anyone? I wanna prefer tutoke kwao.
Hapana, sahii hatutaki mtu atoke kwetu.
Let me ask you, sir.
Yes.
Ai.
There
Inafanya na tense akisema hivyo.
some of the individuals at some point could say that the Mulima people, the Gikuyu people, you are very tribal.
Yes.
And truly, let me tell you the truth. You have confessed that you are not tribal because you left out Mwaura.
Yes.
I'm okay with that.
Yes.
And I can justify that you are okay.
Yes. Yes.
Now, the president last round aliwaambia piga kura hapa, si ndio?
Yeah.
Ikakuwa by chance mmepiga kura kwingine.
Yes.
Mwenye mlisikiza ni nani? Ni Gachagua ama ni mtu mwingine tofauti?
Sisi Gachagua nilikwambia ni kutupata, alitupata already. Tukiwa tumeamua.
We.
Sisi hatukufuata Gachagua.
How do I wish angejua hii?
I don't understand this. Okay, please.
Gachagua ni yeye alitufuata mahali tulikuwa. Sababu if you remember, there was a lot of trolling in 2020, 2017 general election. At a point Uhuru Muigai Kenyatta akatuambia Raila ni mtu ambaye ni wazimu. Alafu 2018 March there tukaona wamesalimiana. Tukajiuliza, na huyu mtu tulikuwa tumeambiwa ni wazimu alipona lini? Unaona? Alafu after Raila Odinga kuja kwa serikali, Uhuru akaacha kutusikiza.
Yes.
Akaacha kuwasikiza.
Akaacha. Uhuru ni mtu ambaye alikuwa anakuja kwa mkutano pale, hata si.